Naitwa Joseph Ole Serian, mwenyekiti wa Malaigwanani wa Maasai Tanzania. Mkutano huu ni mkutano ambaye ni baraza kuu la Wamaasai. Kwa Kimaasai tunaita Orkiama, ambaye ilikuwepo tangu enzi ya wakoloni, maeneo maalum ambayo tunaifanyia mikutano, na kama tuna ombi la kupelekea serikali tulikuwa tunafanya hivyo. Lakini leo tumekutana Malaigwanak wa maeneo mbalimbali karibia wilaya 8 kwa ajili ya sikitiko. Wilaya hizo nikitaja ni ikiwepo Longido, Ngorongoro, Monduli, Simanjiro, Kiteto, Hai, Mwanga, Same na hata maeneo mengine ambayo Wamasai watakuwa wameishi huko. Kwa kweli kilichotukutanisha hapa ni kwa ajili ya taarifa tunayopata, na nahisi huenda ni kweli kwamba maeneo yetu tunailishia mifugo serikali inatazamia kutaifisha. Tumepata habari kwamba iko michoro ambayo imechorwa bila kuulizwa wakazi wa maeneo hayo, kwa itakuwa ni pori tengevu. Lakini naamini kwamba hayo maeneo hakuna muda ambaye iliwahi kuwa hapana binadamu pale. Ikichorwa wafugaji walikuwepo humo, lakini inaonekana kama labda hawakuwepo kwa wakati ule. Kwa mujibu wa mkutano huu, kwa masikitiko makubwa ya taarifa hiyo, kama ni kweli, basi naiomba serikali yangu, serikali yetu ituangalie kwa jicho la huruma, kwani sisi ni wafugaji na tangu karne na makarne tulikuwa tunaishi humo, na uchumi wetu mkubwa ni mifugo, sio kulima. Hasa mifugo itakapokosa eneo ya kulisha inakuwa ni changamoto. Hatuna uzoefu nyingine ya kujipatia kipato kujikimu kimaisha. Hivyo ombi langu, kwanza naomba serikali yangu itambue kwamba kiongozi mkuu ya Wamasai ni Joseph Ole Serian. Mila ya Wamasai wanayo ofisi yao pale Olmelili, wilaya ya Siha, na kitofu ya mila na desturi yetu na hata ibada ya kimila tunaifanyia pale eneo la Endonyoro Murua. Ili ya mkutano huu na maamuzi ambayo tumeweka katika mkutano huu, asome hiyo tamko letu.
Tamko la viongozi wa mila wa jamii ya Kimasai Ilaigwanak kutoka wilaya 9 kuhusu taarifa ya kamati maalumu ya kutathmini ili kupandisha hadhi mapori tengefu ya kaskazini mwa Tanzania na migogoro ya ardhi inayoendelea. 1. Utangulizi. Sisi viongozi tunaowakilisha jamii za Wamasai kutoka wilaya 9 ambazo ni Kilindi, Simanjiro, Ngorongoro, Kiteto, Monduli, Hai, Same na Mwanga, tumekusanyika hapa kutathmini migogoro ya ardhi yanayoendelea katika maeneo yetu, hususani katika ardhi ya vijiji vya Kimotoro, Mbarali, Loliondo, eneo la hifadhi ya Ngorongoro, Kia na madhara yatokanayo na mapendekezo ya taarifa ya awali ya mapori tengefu kaskazini mwa Tanzania iliyowasilishwa kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Januari 2024. Kamati ya kitaalamu ya wizara hiyo. Ikumbukwe kwamba sisi jamii ya Kimasai ni wafugaji wa asili wanaotegemea mifugo, ardhi na mazingira katika maisha yetu ya kila siku kwa kutumia taratibu za kimila na desturi. Pamoja na kuwa na taratibu za kimila zinazoheshimu na kuzingatia uhifadhi, matumizi ya rasilimali na utunzaji wa mazingira endelevu. Kumekuwepo na sintofahamu ya kutoheshimiwa kwa taratibu za kimila, mfumo wa maisha ya wafugaji na sheria za nchi zinazosimamia ardhi, na kupelekea kuwepo kwa migogoro sugu ya ardhi baina ya jamii ya kifugaji, serikali na wawekezaji nchini. Hivyo tumekusanyika leo kutoa tamko juu ya hali ya migogoro hii kwa umma ya Watanzania na kutoa mapendekezo yetu kwa serikali yetu juu ya namna bora ya kumaliza migogoro hii kwa ustawi wa jamii ya kifugaji na taifa letu. Ifuatayo ni hali halisi ya migogoro ya ardhi katika maeneo mbalimbali ya wafugaji kama yalivyotajwa hapo juu. Wilaya ya Simanjiro. Kumegwa kwa ardhi ya kijiji cha Kimotoro kiasi cha kilomita za mraba 115 na kuingizwa kwenye pori la akiba la Mkungunero na hifadhi ya taifa ya Tarangire. Mpango ovu wa kuchukua ardhi ya vijiji 26 ndani ya wilaya ya Simanjiro kwa kisingizio cha kupandisha hadhi mapori tengefu ambayo hayatambuliki kisheria. Ardhi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 9989 ikiwa na idadi ya watu 126,116, ambapo ni maeneo ya mashamba na nyanda za malisho. Nia hii ovu ya kuchukua ardhi hii imependekezwa katika taarifa ya awali ya tathmini ya mapori tengefu ya kaskazini, wilaya ya Ngorongoro. Kuchukuliwa kwa nguvu eneo la kilomita za mraba 1502 ambayo ni ardhi ya vijiji 16 katika tarafa za Loliondo na Sale. Ardhi hii ni zaidi ya 90% ya ukanda wote wa malisho na vyanzo vya maji inayotegemewa na wananchi zaidi ya 100,000. Inaaminika kuwa ardhi imemegwa ili kumpa mwekezaji kutoka katika falme za Kiarabu, Ortelo Business Corporation au OBC, ili aweze kuendesha shughuli za kiwindaji. Kumegwa kwa ardhi hii imeleta madhara makubwa yasiyoisha kwa maisha ya wananchi waishio katika vijiji hivyo, kama vile mifugo kufa kwa kukosa malisho na maji, kufilisiwa wafugaji kwa mifugo kukamatwa na kutaifishwa, makazi kuharibiwa wakati wa umegwaji wa ardhi na kadhalika. Eneo la vijiji vya Sukenya, Mondorosi na Soitsambu yenye ukubwa wa ekari 10,000 iliyochukuliwa kinyume na sheria na mwekezaji kutoka Marekani kwa kampuni ya Thompson Safari kwa ajili ya utalii wa kupiga picha. Manyanyaso wanayopata wafugaji waishio ndani ya hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro kwa kunyimwa huduma za kijamii kama afya, elimu, maji, vikwazo vya malisho na kubinywa kwa baraza la wafugaji kinyume na sheria iliyoanzisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kama njia ya kuwalazimisha kukubali mpango wa kuhamia wilaya ya Handeni, kijiji cha Msomera na maeneo mengine kwa hiari. Mpango wa kumega eneo la vijiji vya Ngaresero na Pinyinyi lenye ukubwa wa kilomita za mraba 3918 kwa kisingizio cha kupandisha hadhi mapori tengefu ambayo hayatambuliki kisheria. Nia hii ovu ya kuchukua ardhi hii imependekezwa katika taarifa ya awali ya tathmini ya mapori tengefu ya kaskazini. Mpango ovu wa kubadilisha nyanda za malisho ya wilaya ya Longido kufanya kuwa maeneo ya pori tengefu na mapori ya akiba kwa 92% ya ardhi itakayo athiri nyanda za malisho katika vijiji 26 yenye idadi ya watu 85,899 kama ilivyotajwa Kwenye mapendekezo ya taarifa ya awali ya tathmini ya mapori tengefu ya kaskazini iliyowasilishwa kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Januari 2024. Monduli. Kumegwa kwa eneo la kilomita za mraba 1501 kuwa pori la akiba la mto wa Mbu ndani ya vijiji 26 yenye idadi ya watu 93,731 na eneo lingine kutengwa kwa ajili ya uwekezaji wa magadi yenye ukubwa wa hekta 25,000 kama ilivyotajwa kwenye mapendekezo ya taarifa ya awali ya tathmini ya mapori tengefu ya kaskazini iliyowasilishwa kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Januari 2024. Wilaya ya Kiteto. Kumegwa kwa ardhi ya kijiji cha Ilkiushoibor chenye ukubwa wa kilomita za mraba 33. Wilaya ya Hai. Mpango wa kuondolewa kwa wananchi wa vijiji 8 katika eneo la Kia ili kupisha upanuzi wa uwanja wa Kilimanjaro. Hali kadhalika kuwepo kwa mikakati ya Wizara ya Maliasili na Utalii kutenga na kupandisha hadhi maeneo ya ardhi ya vijiji vya wafugaji kuwa hifadhi kinyume na sheria katika wilaya za Kilindi, Kilosa, Handeni, Mbarali, Same, Mwanga, Kilombero, Mvomero na Chemba na kadhalika. Maeneo yote yaliyowekewa mikakati ya kupandishwa hadhi na Wizara ya Maliasili ni maeneo ambayo ni nyanda za malisho kwa wafugaji waishio maeneo hayo. Pili, mapendekezo. Sisi viongozi wa mila toka jamii ya Wamasai kutoka wilaya 9 katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga, tunaomba serikali ifanye yafuatayo ili kutafuta suluhu ya kudumu ya migogoro ya ardhi kati ya wafugaji, wahifadhi na wawekezaji. Hivyo tunapendekeza yafuatayo. 1. Kutupilia mbali mapendekezo ya taarifa ya awali juu ya tathmini ya kupandisha hadhi ardhi ya vijiji kuwa mapori tengefu. Pili, kusitisha mpango wa Wizara ya Maliasili na Utalii la kupanua uhifadhi katika maeneo ya nyanda za juu za malisho na makazi ya wafugaji. Tatu, kuheshimu taratibu za mila na desturi za jamii ya kifugaji katika uhifadhi na usimamizi wa rasilimali nchini kwetu. Nne, serikali kuwaruhusu wafugaji wa Loliondo na Sale kupata malisho na maji katika eneo la kilomita za mraba 1502 kama ilivyokuwa hapo awali. Tunapendekeza serikali kufanya majadiliano na wafugaji ili kuweza kufikia maridhiano ya mipango ya matumizi ya ardhi na maeneo ya nyanda za malisho katika maeneo yao ya ufugaji. Sita, serikali kuondoa vikwazo vya huduma za jamii na kuendelea kutoa huduma hizo katika tarafa ya Ngorongoro ili kuokoa maisha ya watu pamoja na mifugo yao, pamoja na kutambua shughuli zote zinazoendeshwa na baraza la wafugaji. Saba, kukomesha uondoaji holela wa wananchi katika ardhi ya vijiji. Tatu, na hitimisho. Tunamwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kukubali wito wetu wa kukaa pamoja na sisi pamoja na kufanyia kazi tamko hili na mapendekezo yetu ili kupunguza migogoro ya ardhi katika nchi yetu na kurudisha tumaini kwa wafugaji. Tamko hili limetolewa kwa niaba ya MALAIGWANANI wote waliohudhuria katika mkutano huu, waliotoka katika wilaya zote 9 za wafugaji. Naomba kuwasilisha.